Najua wewe ni mhanga wa mahusiano. Najua vile ambavyo umeteseka juu ya ndoa yako, umeteseka juu ya mahusiano yako, umehangaika kutafuta mpenzi wako, umehangaika kutafuta mchumba ambao unatamani pengine muweze kufika naye mbali. Uliingia kwenye mahusiano ambao ni magumu, ambao hukutegemea kama yangekuwa vile. Maana ulianza vizuri, lakini sasa hivi hautamani kabisa. Mpaka imefikia hatua unasema kwamba hakuna waoaji, hakuna tena wanaume wa kuweza labda kuoa. Lakini duniani unaweza ukajifikiria kwamba si wanawake peke yake ndio wanaishi, wanaishi na wanaume. Kumbe sasa wapo. Unawezaje kuwajua? Unawezaje kuwafahamu? Unawezaje kujua kwamba huyu ni mume wangu? Unawezaje kujua kwamba huyu ni mchumba wangu? Unawezaje kujua kwamba huyu ndo nitakayejenga maisha yangu na yeye baadaye? Unawezaje kujua kwamba huyu ni mtu ambaye Mungu amenipangia kwenye maisha yangu niweze kuishi naye? Ndio maana sasa mimi kama mtumishi wa Mungu nimekuandalia semina kubwa ya ndoa na mahusiano ambayo inaanza kesho tarehe 27 mwezi wa 10 mwaka 2023 pale katika kanisa ambalo nalihudumia lipo Nala Kibaoni, linaitwa The Dreamers Gospel Church. Na mimi nitakuwepo pale nikikufundisha kuhusu kupata mchumba, lakini pia kumwandaa mchumba wako kwenda katika mke au mume. Pia unawezaje kuishi naye? Unawezaje kutambua kwamba huyu ni wa kwangu? Unawezaje kutambua kwamba huyu niliye naye au niliyempata ndiye yeye ambaye Mungu amepanga niwe naye? Nitakupa mbinu. Mimi pia nilikuwa mhanga kama wewe, na hii neema ya Mungu ambayo amenijalia kuweza kuwa na maarifa na njia ambazo nilitumia mpaka nikaweza kuoa, na sasa hivi na familia yangu na mke wangu na watoto. Kwa mimi kama mtumishi wa Mungu, neema ambayo Mungu amenipa na mimi nataka nikupe wewe. Najua vijana wengi mnatamani kuingia kwenye ndoa, mnatamani kuingia kwenye mahusiano, mnatamani kuingia kwenye uchumba kwa ajili ya kumwandaa mwenzi wako ambaye baadaye mtakuja kuishi naye na kujenga familia. Lakini nakuaga ni mtihani kidogo kujua kwamba ni yupi, kwa sababu wengi wameumizwa, na wewe pia ni shahidi. Najua umeumizwa na mahusiano ambapo ulimwamini mtu lakini sasa hivi amekuangusha. Ulimtegemea, ukampa maisha yako, ukampa moyo wako, ukaweka akili nyingi sana kwake, pengine ukatumia gharama nyingi kwa ajili yake, ukawa the best trust one, lakini mtu akaja kukutenda vibaya na sasa hivi unajuta, unalia. Ndio maana nakwambia hii semina itakuja kukukomboa wewe. Ni siku tatu tu, siku tatu, 3 days, ambapo kutakuwa na vinywaji na bites zitatolewa bure kabisa pale. Cha kufanya wewe kama uko Dodoma, kanisa liko Nala Kibaoni jijini Dodoma, unapanda gari pale mjini au Machinga Complex, wanakushusha njia ya panda Deka mbele ya mizani kidogo, upande wako kushoto kuna barabara ya vumbi ambayo inaenda Chioni. Ukifika pale uliza kanisa la The Dreamers Gospel Church, lipo karibu kwa Mzee Dominic Ndoloji au kwa Pastor Maro Mnyera. Na mimi ndo askofu, nipo pale kwa ajili ya kuweza kukufundisha, na hakika ninaamini hizi siku tatu utatoka katika giza, utampata mpenzi wako. Maana Biblia inasema kwenye kitabu cha Mithali, Mithali 31 na mstari wa 10 inasema kwamba mke mwema ni nani atakayeweza kumuona? Maana kima chake chafanana chazidi marijani, kima cha marijani. Kwa maana kwamba mwanamke si kazi rahisi kumpata. Mtu wa maisha yako kuna process lazima uzipitie. Je, ni njia gani? Kesho kuanzia saa 9 kamili alasiri mpaka saa 12 jioni. Narudia tena, saa 9 kamili mchana mpaka saa 12 jioni. Kama uko Dodoma na maeneo jirani, mwalike na mwenzako. Hakikisha unakuja na mtu wako ili uweze kufundishwa namna ya kuishi na ndoa, namna ya kuishi na familia, namna ya kufanya maendeleo kama wanandoa, lakini pia kuweza hata kuishi na wakwe, Najua na ndugu, kaka, jamaa na watu wengine, watu wanaokuzunguka. Unajua ndoa ina vitu vingi sana. Kwa bila kupata misingi ya kimungu na neno hauwetoweza kufanya hivyo. Utabaki tu na laumu, utabaki tu unafanya nini? Lazima utengenezee misingi. Na ndio maana nimekuja hapa ili wewe unayetazama video hii uweze kushare kwa watu mbalimbali, uwe waweze kujifunza na wajue kwamba kuna kitu ambacho kinafundishwa na mtumishi wa Mungu. Hii ni neema sana. Wengine nimepata neema. Mimi wakati natafuta mama mchungaji wenu, amini mke wangu, nilipata shida sana.
Nilihangaika sana, niliteseka sana, nilitafuta karibia kwa miaka 10, lakini siku Mungu aliponisaidia, Mungu alinionyesha mpaka jina la mke wangu na mahali anapotoka. Kwa hiyo njia nataka ni